Sijui kama mko fiti. Mimi nashukuru Mungu bado nimepumua. Lakini leo manzee vitu nimeona manzee, sijui hadi naweza anza kuelezea na wapi. Huyu mwanamke manzee ni shetani. Huyu hata si uchawi, huyu ni shetani manzee. Juu like leo ilikuwa ni saa, like Brighton alipigia simu saa, I think ilikuwa ni saa 5, akaniambia, "Ray, leo I think utakuja huku kwangu tukae huku." Jana ulinipigia simu usiku kaniambia like umeogopa kulala kwako nini nini, so like jamii na Brighton, okay, tuko mbali kidogo lakini tuna relate kidogo, unaona hatuko karibu sana. So nikaenda kwake hiyo, I think nilichelewa kidogo juu kuna shughuli nilikuwa nafanya kwa nyumba. So nikaenda kwa Brighton kitu saa, I think saa 9. Nikaenda kwa Brighton saa 9, kaniambia ameungana hii mimi hata siwezi muita binadamu kwa hiyo. Na mimi hata like hata kama ni kunichaji mimi mnichaji, lakini mimi siwezi muita binadamu. Mtu anakunywa hadi damu ya mtu manze muite binadamu. Mimi siwezi muita binadamu. Mtu anajigeuza akuwe kipaka sijui kishetani. Huyu mtu ametumia maani sijui alienda kwa mganga mgani huyo mwenye amempea hizo madawa zenye anatumia. Juu unajua end of the day mimi nasema kitu moja. Hata utumie madawa gani, hiyo madawa itakuja kuisha nguvu na Mungu tu bado ndiye atakuongoza. Hizi vitu za kuongoza na mashetani, guys. Mimi siwezi kupea ati nini idea kwenda ati kwa mchawi ama nini ama nini. Like huyu mtu ni shetani. Juu lakini kama itabidi hadi sisi pia sitamtafuta mchawi pia mtu atamroga pia hata kama ni juu sasa sisi tutafanya aje? Tunajaribu hadi kuomba Mungu manzee. Like okay, mi na believe God manzee. Juu siwezi sema ati wewe sijui nini. So like nilikuwa nawaambia tukaenda like sijui nilikuwa hiyo saa 9 nikaenda kushoot, nika meet tena leo by the leo nilikuwa meet na nani tena anaitwa Gideon ile karao. So kidogo Gideon amegeuka nini nini, anataka kupiga Brighton. Hey guys, yani sijui tena ni huyu madamu amemtumia mashetani. Yani unajua hata vitu zinaenda complicated hata u understand nini na happen. Yani hapo hivyo u understand. Huyu madamu anasema tu aliongea na Gideon vizuri, sijui hata aliona macho zake za kabre. Lakini ukiangalia hata Gideon hata like vitu za anaongea ni different kabisa na vitu zenye huyu mwanamke anaongea. Yaani hadi mimi sasa hivi tunaongea by the hata sijui hata kama mtanielewa guys. Tunaongea naongea nikaa nimechanganyikiwa. By the hadi kama ni wewe like, najua utachanganyikiwa. Gideon amefika hapo vitu anaongea hapo hivyo ni different na vitu zenye mtu anasema tu "Oh, aliongea na Gideon, sasa Gideon ni boyfriend yake, sijui nini nini." Anajigamba tu hapo bure. Na Gideon kitu anakuja hapo kuongea ni kitu different. So sijui ni mashetani huyu mwanamke anajaribu kukosesha amani, sijui anatumia nini. Yaani sijui ni madawa gani anatumia. Guys, yaani kama mko hapo nje hata nyinyi manze, tunaomba tu mtuombee manze. Ile kitu tunaweza omba tu kutoka kwenu ni maombi. Mimi hadi vitu tunaongea sasa hata sijui ni nini naongea. Sijui mwanamke ni shetani aina gani guys. Sijui ni huyo hata si mchawi, huyo ni shetani guys. Huyo ni shetani. Hii ni shetani. Mimi siwezi muita hata huyu mtu ni shetani. Juu mimi namwangalianga hata ukimwangalia hivi, ukiangalia macho zake na like macho za watu wengine ziko different. Huyu mtu yani anaonekana ni kama kishetani kingine kenye kilikufa kitambo jo. Yaani mtu mwenye ukimwangalia watu unaogopa kumwangalia hivi tu. Guys, si kitu tunataka kwenu tu ni maombi. Mimi hadi sijui nini nimeongea leo, lakini tu ni sawa. Mimi leo tu nimeamua niwaletee huu ujumbe. Kama nimeongea kitu ina make sense ni sawa, kama ni kitu hata ieleweki mtaelewa tu. Sijui mwanamke ni madawa gani anatumia. Hata maybe by the way hata niko na homa guys. Hadi najua mnasikia vile naongea. Huyu mwanamke anaweza kuwa ametumia uchawi yake like hata kunipea homa ndio nisiongee, lakini mimi na believe in God. Mimi nitaendelea kuongea na ile kitu yenye mimi God atanitumikia niongee, nitaongea. Na si ati hakuna kitu by then nitakuja kuongea mzee. Lakini huyu mwanamke end of the day tutajua ukweli. So guys, mazee mimi hadi leo sijajielewa kabisa nini naongea, lakini acha tu kwa leo, acha tu niachie hapo. Mimi hadi sina mengi, acha tu niachie hapo.